Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Na Mungu akubariki sana kwa kuendelea kufuatilia mafundisho yangu. Kwa majina yangu naitwa Amon Mandele. Amon Mandele. Na kwa wale wanaofuatilia mafundisho kwenye YouTube, basi jina la channel yangu ni Amon Mandele. Ukisearch Amon Mandele, basi mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube utayapata. Lakini ili uendelee kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube, usisahau kusubscribe. Subscribe, mafundisho yote ambayo ninaposti utayapata. Mungu akubariki sana. Na leo tutakwenda kujifunza kichwa chenye ujumbe unaosema usitegemee akili zako. Usitegemee akili zako. Wapo watu wengi ambao wanaziamini akili zako kuliko hata Mungu. Wako watu wengi ambao wanaziamini akili zao kuliko hata Mungu. Wapo watu wengi ambao wanafanya kila kitu kwa kuzitegemea akili zao. Kumbuka kuna mambo ambayo unaweza kuona ni sahihi, lakini mwisho wake ni mbaya kuliko unavyofikiri. Kuliko unavyofikiri. Ipo njia, Biblia inasema kwamba ipo njia inayoonekana kuwa ni salama, lakini mwisho wake ni mauti. Zitumie akili zako, lakini usizitegemee. Zitumie akili zako, lakini usizitegemee. Zitumie akili zako, lakini usizitegemee. Kumbuka kwenye Wakorinto, kwenye Warumi 1:28 nasema kwa sababu walimkataa Mungu katika fahamu zao, aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wakafanya yasiyowapasa. Usizitegemee akili zako, uzitumie akili zako, lakini usizitegemee. Akili zako zina ukomo. Akili zako zina ukomo. Akili zako zina ukomo. Mithali 3:5 anasema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Watu wengi wanazitegemea akili zao wenyewe, na hasa wasomi. Wapo maprofesa ambao wanayaponda sana mambo ya Mungu, na wengine wamehitimisha kwamba Mungu hayupo. Na Biblia inasema kwamba mpumbavu anasema kwamba Mungu hayupo. Mpumbavu anasema kwamba Mungu hayupo. Wenye akili peke yao ndio ambao wanasema kwamba Mungu yupo. Mithali 3:5, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako. Kumbuka kwamba Mungu hajasema kwamba usizitumie akili. Anachosema kwamba usizitegemee akili zako. Usitegemee akili zako. Mungu anajua kwamba akili zetu zinaweza kutupoteza. Mungu anajua akili zetu zinaweza kutuingiza pabaya. Mungu anajua kwamba akili zetu zinaweza katufanya kitupelekea tukaangamia. Akasema tusizitegemee akili zetu. Tumtumaini Bwana kwa moyo wetu wote. Na wewe unayenisikiliza, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote. Usizitegemee akili zako. Usizitegemee akili zako. Usitegemee akili zako. Usitegemee akili zako. Mungu anajua akili zetu zinaweza kutudanganya. Anajua ya kwamba akili zetu zinaweza kutudanganya. Na ndio maana akasema tunachotakiwa kufanya ni kumtumaini yeye kwa moyo wetu wote. Ni kumtumaini Jehova kwa moyo wetu wote, wala tusizitegemee akili zetu. Kumbuka Mungu hajasema kwamba tusitumie akili zetu. Hajasema kwamba tusitumie akili. Tunahitaji kutumia akili, lakini tusizitegemee akili zetu. Tusizitegemee akili zetu. Mtegemee Mungu nawe utakuwa salama. Mtegemee Mungu nawe utakuwa salama. Mtumaini Bwana na wewe utakuwa salama. Katika kila jambo unalofanya, mtegemee Mungu. Hajalishi wewe ni msomi kiasi gani, hajalishi wewe umeenda shule kiasi gani, usizitegemee akili zako, bali mtegemee Mungu aliye hai. Kuna mambo ambayo Mungu anaweza kuyafanya ambayo wanadamu wa kawaida, elimu za kawaida haziwezi kufanya. Haziwezi kufanya. Usitegemee madaktari. Usitegemee madaktari. Akili zao zinakwenda zinaweza zina ukomo. Mtegemee Mungu. Mtumaini Mungu kwa moyo wako wote. Ukimtumaini Mungu kwa moyo wako wote utakuwa salama. Na ndio maana Biblia inasema kwamba mtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautikisiki milele. Haijalishi unajiona una akili kiasi gani, mtegemee Mungu na wala usizitegemee akili zako. Mtumaini Mungu kwa moyo wako wote. Mtumaini Mungu kwa moyo wako wote.
Kumbuka Biblia inasema kwamba hekima ya dunia hii ni upuuzi mbele za Mungu. Ni upuuzi mbele za Mungu, ni upumbavu mbele za Mungu. Mungu anatutaka tumtumaini yeye kwa moyo wetu wote. Mungu anataka tumtegemee yeye na wala tusitegemee akili zetu. Tusitumie akili zetu sawa, lakini tusizitegemee akili zetu. Mungu ndiye kila kitu kwenye maisha yetu. Mungu ndiye kila kitu kwenye maisha yetu. Narudia tena, Warumi 1:28 anasema kana kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa. Mungu anajua kwamba akili zetu wakati mwingine zinaweza kutupotosha, akili zetu wakati mwingine zinaweza kutuangamiza, na ndio maana akasema tusizitegemee akili zetu, bali tumtegemee Mungu aliye hai, bali tumtumaini Mungu kwa moyo wetu wote. Tumtumaini Mungu kwa moyo wetu wote. Mithali 14:12. Mithali 14:12 sema iko njia ionekanayo kuwa machoni pa mtu ni salama, lakini mwisho wake ni njia ya mauti. Yako mambo mengi ambayo akili yako inaweza kukuambia kuonyesha kwamba ni salama, lakini mwisho wake ni mauti. Lakini mwisho wake ni mauti. Usizitegemee akili zako, bali mtegemee Mungu aliye hai. Mtumaini Mungu kwa moyo wako wote. Pamoja na kuwa tunatakiwa kutumia akili, lakini hatutakiwi kuzitegemea akili zetu. Tunatakiwa kumtegemea Mungu aliye hai. Tunatakiwa kumtumaini Mungu kwa moyo wetu wote. Mtegemee Mungu katika kila jambo, wala usizitegemee akili zako. Wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Unachotakiwa ni kumtegemea Mungu aliye hai. Tukimtegemea Mungu aliye hai tutakuwa salama. Tukimtumaini Mungu kwa moyo wetu wote tutakuwa salama. Lakini kama tukizitegemea akili zetu, kama tukizitegemea akili zetu, hatutakuwa salama. Hakika tutaangamia, hakika tutapotea. Mungu anatutaka tumtumaini yeye kwa moyo wetu wote, na wala tusizitegemee akili zetu. Acha kuzitegemea akili zako kwenye maisha yako. Acha kuzitegemea akili zako kwenye kila jambo unalofanya. Mtegemee Mungu. Mtumaini Mungu kwa moyo wako wote. Kama nataka kuwa salama, kama nataka kuwa na mwisho mzuri, usizitegemee akili zako, bali mtegemee Mungu aliye hai. Bali mtegemee Mungu aliye hai. Mtumaini Mungu kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako. Akili zako. Kuna watu ambao ni wasomi, kuna watu ambao ni maprofesa, wengine wakati mwingine ni madokta, lakini kwa sababu hawana ufahamu wa Mungu ndani yao, hawana ufahamu wa Mungu ndani yao, maisha yao hayaeleweki. Tunahitaji kumtegemea Mungu. Tunahitaji kumtumaini Mungu kwa moyo wetu wote. Hajalishi wewe una nafasi gani, hajalishi umesoma mpaka wapi, umesoma mpaka wapi. Unachotakiwa kujua ni kwamba akili zako zina ukomo. Akili zako zina ukomo. Akili zako zina ukomo. Haijalishi wewe unajiona mjanja kiasi gani, ujanja wako una ukomo. Unachotakiwa ni kumtumaini Mungu kwa moyo wako wote. Unachotakiwa ni kumtegemea Mungu aliye hai. Kutegemea Mungu aliye hai. Kuna mambo mengi ambayo sisi kama wanadamu hatujui jinsi inavyotupasa kujua, lakini Mungu anajua kila kitu. Mungu anajua kila kitu. Mungu anajua kila kitu. Anayajua maisha yetu kuliko sisi tunavyojua. Na neno la Mungu ni hekima ya Mungu. Mungu alitupa tahadhari ya kwamba tusizitegemee akili zetu. Mtumaini Bwana. Usomi wako isiwe sababu ya kumweka Mungu pembeni. Elimu yako isiwe sababu ya kumweka Mungu pembeni. Elimu yako isiwe sababu ya kupuuza kile ambacho Mungu anakuambia. Kile ambacho Mungu anakuambia. Mtegemee Mungu na wala usitegemee akili zako. Mtumaini Mungu kwa moyo wako wote, kwa moyo wako wote, kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako, wala usizitegemee kwa akili zako. Tumaini lako liko kwa Mungu aliye hai. Tegemeo lako liko kwa Mungu aliye hai. Huyu Mungu asiyeshindwa jambo lolote. Huyu Mungu ambaye hana rekodi ya kushindwa jambo lolote. Mambo ambayo maprofesa hawezi, mambo ambayo madokta hawezi, Mungu anaweza. Pale ambapo akili za wanadamu zimefika mwisho, ndipo ambapo Mungu anaanzia. Mungu wetu ni Mungu anayefanya mambo ya kushangaza. Mungu wetu ni Mungu ambaye anayefanya mambo makubwa ambayo akili za kibinadamu, akili za binadamu haziwezi. Usizitegemee akili zako, mtegemee Mungu aliye hai. Kwa Kwenye kila eneo la maisha yako mtegemee Mungu aliye hai. Kwenye maisha yako yote mtegemee Mungu aliye hai. Tumaini Bwana kwa moyo wako wote. Tumaini Mungu kwa moyo wako wote, na wala usizitegemee akili zako. Usizitegemee akili zako. Usitegemee akili zako. Yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Lililo gumu kwa wanadamu, kwa Mungu ni jepesi. Mungu anaweza, maana ana uwezo wa kutenda mambo ya ajabu ambayo akili zetu haziyawezi. Usizitegemee akili zako, mtegemee Mungu aliye hai. Mtumaini Mungu kwa moyo wako wote. Mtumaini Mungu kwa moyo wako wote. Utamwona Mungu akifanya mambo makubwa kwenye maisha yako. Mungu akubariki sana kwa kusikiza mafundisho haya. Na ili uendelee kupata mafundisho haya, mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Ukisubscribe, mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel ya YouTube utayapata. Lakini kwa wale ambao wanafuatilia mafundisho kwenye YouTube, basi jina la channel yangu ni Amon Mandele. Ukisearch Amon Mandele utapata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki katika jina la Yesu, jina lenye uweza. Amen.